Anayekwenda kuathirika sio yule aliyeanzisha moto peke yake, tunakwenda kuathirika wote. Kwa janga hili la moto ni janga ambalo tunapaswa tuliangalie katika sura ya upamoja, ushiriki wetu pamoja, iwe ni kwa kutoa taarifa, kwa sababu hakuna moto unaoanza ghafla na ukawa mkubwa. Lakini kama unaona moto umeanza hapo, imetokea moto umeanza, taarifa zitolewe mapema ili hatua za kuudhibiti pia zianze kuchukuliwa mapema. Kila mmoja awe macho.
Jina naitwa Alhaji Bene Omari Lukwele. Huu moto ni mti tu ambao alituletea yeye Mwenyezi Mungu, unaotokana na moto. Ndio wanatengeneza baruti mpaka tunapata njiti za kibiriti na nini, ni mti. Unaona? Sasa alituletea sisi kwa ajili ya vyakula vyetu kupika, na ametutahadharisha tusiutumie ovyo ovyo, tutaathiri wengine ambao hawana makosa kama vile sisimizi alivyo. Kwa hiyo nyinyi baada ya kusikiliza, mimi nawapongezeni na Mwenyezi Mungu atawalipeni kwa kazi yenu, kwa sababu mmeokoa kuwasha moto ovyo ovyo, hata Mwenyezi Mungu kakataza.
Ushauri wangu kwa sana sana kwa watu wanayevuta sigara, vile wanavyovuta sigara waweze kuzimisha zile sigara zao wakishamaliza kuvuta, ili kufanya ili janga la moto lisiendelee.